Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alalim alqadir alalim alali alkabir, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin albashir alnadhir wa ala alihi wa sahbihi wa ala man nahjihim yasir. Ama ba'd, leo tuko katika kueleza maradhi katika miongoni mwa maradhi ya moyo, na ni katika mambo yataka tujiepushe katika Ramadhani zaidi na siku nyingine, ni katika mambo ya takhaliyat min alradhail, kujiepusha na mambo machafu, mambo duni. Na miongoni mwa mambo ya kujiepusha ni kujiepusha na alkibru, kujiepusha kuacha kibri. Kibri ni alistidham walistikbar, ni kujiona mkubwa, ndiyo kibri. Kibri ni kukataa haki na kudharau watu. Mtume alipokataza kibri, maswahaba akamwambia Mtume, watu wapenda kuvaa nguo nzuri, yuhibbu rajula an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasanatan, anapenda kuvaa nguo nzuri na viatu vizuri. Leo kibri ni kuvaa nguo nzuri na viatu vizuri, na mtu kama hiyo si kibri. Alkibru min batri alhaqi wa ghamti nnas, kibri ni kukataa haki, kugeuka haki, usawa ukiambiwa hutaki, na kudharau watu, hiyo ndio kibri. Na mtu wa kwanza aliyofanya kibri ni Iblis, alipoambiwa msujudie baba yetu Adam, aba wastakbara, alikataa na akaonesha kibri, ni mtu mkubwa. Akaambiwa mama naka alla tasjuda, kitu gani kimekuzuilia watu wamesujudu malaika wote isipokuwa wewe? Akamwambia Mwenyezi Mungu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba na udongo, mimi umeniumba na moto. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu, na Adam umemuumba min tin, kutokana na udongo, na moto ni bora. Ana khairu minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko Adam, mimi ni moto, moto wang'ara, moto mkali. Akaona moto ni bora kuliko udongo, hakuangalia aliyomwamrisha ni nani, akadharau amri, ikawa ndio sababu ya Iblis kufukuzwa mbinguni, kutolewa peponi, kutolewa juu, kupokonywa cheo kikubwa alichokuwa nacho kwa sababu ya kibri. Ndio masio ya kwanza aliwasuia Mwenyezi Mungu juu ya mbingu ni hasad na kibri. Kibri, wengine wamekataa Mungu, wamemkataa mpaka Mungu kwa kibri chao, wengine wamekataa mtume kwa kibri chao. Yote ni kibri tu. Wanajua haki, wanajua usawa, lakini kwa kujiona kwao wakamkataa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kibri ni kudharau watu, baada ya kukataa haki na kudharau. Ukimwona mtu ni nani huyu, ana nini huyu, kitu gani? Ile ni kibri. Na Mtume atuambia la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, haingii peponi mtu atakayekuwa ndani ya moyo wake wezani wa chembe, wezani wa dhara ya kibri. Kuna kibri kidogo tu ndani ya moyo wako, wewe huingii peponi. Wakala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin La yu'minu biyawmil hisab. Ndio Nabii Allah Musa akasema, najilinda kwa Mola wangu na Mola wenu, madamu nyinyi hamuna kibri, haiwezi kuamini siku ya mwisho, kuamini kufufuliwa, kuamini uwepo wa Mungu, kukubali kufuata mitume. Kibri ni kujiona ni mkubwa, watu ni wadogo. Kibri ni kujiona wewe una maono mazuri, una akili, watu wazuka wajinga, kama alivyokuwa Firauni, ma urikum illa ma ara wa ma hadikum illa sabila rashad, rai yangu mimi, maono ni yangu mimi. Na kuna kibri kwa sababu nyingi. Wengine hufanya kibri kwa sababu ya ilmu, anakuwa na ilmu kama kina Balaam ibn Aura, afanya kibri kwa sababu ya elimu. Mwenyezi Mungu akampokonya ile elimu, fasalakha minha, kwa kisha kirefu elimu ikamtoka. Wakati wa Nabii Musa akabadilisha mpaka Taurati. Mungu watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatbahu shaytanu fakana min alghawin. Wengine wamejiona kwa sababu ya ilmu kama Balaam bin Aura. Wengine hufanya kibri kwa sababu ya mali kama Karun. Karun alijiona kwa ana pesa nyingi, sa innama utitu wala ilmin indi, nimepewa kwa elimu yangu. Inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhi, alikuwa katika watu wa Musa akatoka kuwapiga vita Nabii Allah Musa. Kwa hivyo alikuwa na kibri. Wengine hujiona kwa matendo, kwa ibada, hufanya ibada akaona yeye hakuna walii kama yeye. Hizo ni sababu za kibri. Wengine hujiona kwa sababu ya nasaba, nasaba yake ni kubwa, kwa nasaba nyingine ni duni, fanya kibri kwa dharau wale wengine. Wengine hujiona kwa sababu ya cheo, amepewa cheo, yeye ni waziri, yeye ni MP, yeye ni governor, yeye ni namna hiyo, yeye ni meneja, yeye. Wengine hufanya kibri kwa zeo, manasib. Zote sababu za kibri. Wengine hufanya kibri kwa sababu familia yake ni kubwa. Wengine hufanya kibri kwa sababu ana wafuasi wengi. Zote hizi ni sababu za mtu kufanya kibri. Mwingine hufanya kibri kwa sababu ya uzuri, ajiona kuwa ni mzuri, ule uzuri wake ukampelekea akawa ni mwenye kufanya kibri. Na wale wenye kufanya kibri, Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuambia watafufuliwa siku ya Kiyama, mithla dharri, yusharuna yawma alqiyamati mithla dharri, watafufuliwa kama chungu munyu, wale wadogo, sura za binadamu, mwili wa binadamu. Siku ya Kiyama watakuwa watu vidogo kama chungu hivi, zatembea chungu, lakini mwili wa chungu, kiwiliwili cha chungu, lakini mwili wa binadamu, ana mikono, ana miguu, ana mashikio, ana macho. Basi ni wale waliofanya kibri duniani, watakuwa watu wakiwakanyaga kwa miguu yao. Hiyo ndio adabu wataka kupata wale kibri. Kisha Mwenyezi Mungu atapeleka katika jela ya moto. Kisha Mwenyezi Mungu ataonyesha usaha watu wa motoni. Na Mungu hataki kabisa, katika hadithi iliyokuja kudsi, Mungu hataki mtu afanye kibri. Akasema alkibriyau ridai wal azamatu izari faman naza'ani wahida minhuma qadhaftuhu fi nnar, kwa riwaya nyingine adhabtuhu. Kibri, alkibriyau, ule ukubwa ni kishari cha Mungu cha juu, wal azamatu, na kujifanya mtu mkuu adhim, ni kitambi cha Mwenyezi Mungu. Basi mwenye kunipokonya kishale changu au kikoi changu, maka umempokonya Mungu nguo zake, vazi la Mungu, sifa ya Mungu, katika sifa za Mungu na katika majina ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Almutakabbir, Mwenyezi Mungu ni Alkabir, Mwenyezi Mungu ni Alali, Mwenyezi Mungu Almutaali, Mwenyezi Mungu ni mwenye kufanya kibri, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Basi nitamtupa ndani ya moto. Na kila siku tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ndo mkubwa zaidi, Mungu ndo mkubwa zaidi, Allahu akbar min kulli shay. Wewe ukubwa wako utakaokuwa Haumfikii wa Mungu. Kwa hivyo sikupelekee ule ukubwa ukadhulumu mtu, ukaonea mtu, ukanyanyasa mtu kwa sababu ya ukubwa wako fulani Mungu aliokupatia. Sababu kibri ni katika sifa za Mwenyezi Mungu. Wal kibriyau lirabbina sifatun lahu fatajannabanha wattaqi. Le kibri katika sifa ya Mwenyezi Mungu, epuka, usichukue sifa za Mwenyezi Mungu. Mungu hataki, wallahu la yuhibbul mutakabbirin, Mungu hapendi kumwona mtu afanya kibri, mtu afanya jauri, mtu ajiona yeye hakuna kama yeye, yeye amefika, wengine si lolote, wengine si chochote. Kwa hivyo tuache sifa mbaya ya takabur. Takabur ni mbaya. Binadamu ni mtu dhaifu, ameumbwa na nutfa, ameumbwa na tone la manii. Binadamu ni mfi, ni jumbi laoza na kunuka. Binadamu ni nani? Binadamu hafai kufanya kibri, wala binadamu hafai kujiona ujubu. Na siku ya Kiyama ukijiona amali zako zitabomoka zote, na kujiona kwa kuwa ni mzuri, basi yule mmoja asema ya mudhhira alkibri ijaban bisuratihi, e mwenye kujionyesha kuonesha kibri kwa kujistajabisha kwa ule uzuri wake kwa sura zake. Akamwambia wajiona nini wewe? Wewe bi khamsi min alaqdari, wewe una Mungu amekumba mambo matano katika kichwa chako. Hakuna kitu kitukufu kama kichwa, na katika kichwa chako kuna mambo matano machafu. Una sikio, una pua, amfu yasilu, pua yatoa makamasi. Una sikio, wal udhunu sahakun, na sikio natoa harufu mbaya.